Habari yako, karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Language Crush Swahili. Kwa jina naitwa Joshua Sanga na tutakwenda kujifunza kwa pamoja mnyambuliko wa vitenzi au aina ya kauli. Kwisha kusikia maneno mbalimbali kama piga, pigwa, pigika, pigana. Yote haya yametoka kwenye neno piga, lakini imenyambuliwa, ndio maana imeitwa mnyambuliko wa vitenzi, kwamba imenyambuliwa kutoka kwenye kitenzi piga. Kwa hiyo tutakwenda kuona kwa pamoja, tutaweza kuona hizi vipengele tofauti tofauti za hizi mnyambuliko wa vitenzi au aina ya kauli na namna gani ambavyo utanyambua sentensi yako au kauli yako na ni namna gani inaweza kutumika kwenye sentensi tofauti tofauti. Asante sana. Kauli ya kwanza kabisa ni kauli ya kutenda. Kauli ya pili ambayo tutakwenda kuiona ni kauli ya kutendwa. Kauli ya tatu ambayo tutakwenda kuiona ni kauli ya kutendeana, na kauli ya nne tutakwenda kuiona ni kauli ya kutendewa, na kauli ya tano tutakwenda kuiona ni kauli ya kutendeka, na kauli nyingine ya sita tutakwenda kuiona ni kauli ya kutendesha, kauli ya saba kauli ya kutendeshana, na tutafanya hadi kauli ya nane kauli ya kutendea. Tutakwenda kupitia moja badala nyingine kuona mifano yake na namna ya utungwaji wake sentensi, na mwishoni kabisa tutaweza kuona jedwali na mifano tofauti tofauti ambayo nimeitoa ya sentensi husika katika kila nyambuliko wa hilo kitenzi husika. Na pia tutakwenda kutoa maswali kadhaa, na wewe kama mtazamaji utaweza kushiriki pamoja nami kujifunza kwa pamoja lugha hii adhimu ya Kiswahili, na utaweza kufurahia na kuburudika kujua au kuwa miongoni mwa watu ambao tunaifahamu na kuielewa lugha adhimu ya Kiswahili na kuitumia katika kila siku za maisha yetu kwa usahihi. Karibu sana. Kauli ya kwanza ni kauli ya kutenda. Kauli hii ni kauli mama au kauli msingi kabisa miongoni mwa kauli zote, maana kutoka katika kauli hii ya kutenda ndio zinazalishwa kauli zingine mbalimbali. Mfano wake ni andika au kuandika, ni piga au kupiga, ni chora au kuchora, ni soma au kusoma. Na sentensi yake katika hizi kauli, mfano mwalimu anaandika ubaoni. Mwalimu anaandika ubaoni. Mwanafunzi anasoma kitabu. Kauli ya pili ni kauli ya kutendwa. Katika kauli hii inaonyesha hali au kitu fulani kutendwa, kwamba hiyo kitu kimetendwa na mtu mwingine. Mfano katika kauli hii ya kutendwa kama kusomwa au somwa, kupigwa au pigwa, kuandikwa au andikwa. Mfano, mwandiko umeandikwa vizuri. Hii ni kauli ya kutendwa, kwamba mwandiko umeandikwa vizuri. Kauli nyingine ni kauli ya kutendeana. Kauli ya kutendeana inaonyesha kwamba mtu au kitu fulani kimemfanyia mtu mwingine na huyo mtu mwingine pia amekifanya kwa wakati huo huo. Hii ni kauli ya kutendeana. Mfano, kuchorana, kuandikiana, kupigana na kusomeana. Utaweza kuona hapa kwamba hii inaonyesha mtu fulani kufanya kitu kingine na mwingine kufanya kitu kingine. Mfano wake ni wanafunzi wametungiana mitihani, kwamba mwanafunzi A amemtungia mwanafunzi B na mwanafunzi B amemtungia mwanafunzi A. Kwa hiyo hii inaonyesha kauli ya kutendeana. Kauli nyingine ambayo tutakwenda kuiona ni kauli ya kutendewa. Kauli ya kutendewa inaonyesha hali ya mtu au kitu kufanyiwa. Ye muhusika mwenyewe amefanyiwa, yeye kama yeye amefanyiwa kwa kitendo husika. Kwa hiyo mfano wake ni mwanafunzi ameandikiwa mitihani, mchezaji amechezewa faulo. Kauli nyingine ambayo tutakwenda kuiona ni kauli ya kutendeka, hali ya kutendeka, kwamba kitu au mtu fulani kimefanyika kwa wakati au kwa muda husika. Mfano, mpira umechezeka vizuri. Mpira umechezeka vizuri, kwamba hiyo kitendo kimefanyika au mpira umefanyika kwa weledi. Ndio hiyo maana ya hiyo sentensi kwamba mpira umechezeka vizuri. Kauli nyingine ni ya kutendesha. Kauli ya kutendesha. Hii inaonyesha hali au kitu fulani kimefanyisha kitu kingine. Mfano, refa amechezesha mpira. Refa amechezesha mpira. Kwamba unaona kwamba hii hali kwamba refa ndio amefanyisha iko kitendo kufanyisha mpira, au mwalimu amefaulisha darasa, kwamba mwalimu amefanyisha darasa liweze kufaulu kwa uzuri kabisa. Kauli nyingine ni kauli ya kutendeshana, kwamba ukiachana na mtu mmoja kufanyisha mwingine, ila sasa hii inaonyesha kwamba umetendeshana na yule, yani kwamba na yeye mwenyewe amefanyishwa, kwa hiyo wamefanyishana. Kauli nyingine ni kauli ya kufanyishana, kwamba A amemfanyisha B na B kamfanyisha A. Mfano wake, wanafunzi wamefundishana darasani. Wachezaji wamepigishana mazoezi. Wachezaji wamepigishana mazoezi. Kwa maana yake wote kwa pamoja wamefanyishana hiyo kitendo kwa pamoja. Kauli nyingine ni kauli ambayo ni kauli ya mwisho tutaka kuiona siku ya leo, ni kauli ya kutendea. Hii inaonyesha kwamba mtu fulani amefanyia kitu kingine. Unaweza ukasema mchezaji A amechezea timu B. Hii ni kauli ya kutendea. Mfano mwingine unaweza ukasema wanafunzi wa kidato cha 4 wamefanyia mtihani kidato cha pili. Kwamba tunaona hii ni hali ya kutendea. Natumaini umefurahi pamoja nami na umejifunza kwa kina kabisa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kwa hapo nitakupitishia jedwali kama unavyoona nimeweka hapo, ambapo unaweza ukaweza kuona neno la kwanza katika kauli ya kutenda ni andika, kauli ya kutendwa ni andikwa, kauli ya kutendeana ni andikiana, kauli ya kutendewa ni andikiwa, kauli ya kutendeka ni andikika, kauli ya kutendesha ni andikisha, kauli ya kutendeshana ni andikishana, na kauli ya kutendea ni andikia. Pata muda kidogo wa kuweza kuisoma kabla tujaanza kwenda kwenye mifano mingine nitakaweza kuutoa hapo. Natumaini umepata muda wa kuweza kuangalia na kuweza kuielewa kauli hizi ambazo ni muhimu katika unapozungumza au unapotunga sentensi au unapoelezea katika hali tofauti tofauti, muda tofauti tofauti, na katika kuelezea kitu au mtu au hali tofauti tofauti. Kuna namna yake tofauti tofauti ya kuutumia mnyambuliko husika ambao unataka uutumie katika mahali fulani au kwa wakati fulani. Natumaini umesoma vizuri na umeelewa.
Tunaanza zoezi la kwanza.
Nyambua imba. Katika kutenda ni imba. Katika kutendwa itaitwaje? Ni imbwa. Je, katika kutendeana itaitwaje? Imbiana. Je, katika kauli ya kutendewa itaitwaje? Imbiwa. Je, katika kauli ya kutendeka itaitwaje? Imbika. Je, katika kauli ya kutendesha itaitwaje? Imbisha. Je, katika kauli ya kutendeshana itaitwaje?
Imbishana.
Je, katika kauli ya kutendea itaitwaje? Imbia. Twende tukaone kwa zoezi lingine la mwisho nitakalo kukupa ni lima. Twende tukaone neno lima, wewe ambao unanisikiliza ukapate kunyambua hili neno lima. Kauli ya kutenda ni lima. Ya kutendwa itaitwaje? Limwa. Je, kauli ya kutendeana itaitwaje? Limiana. Je, kauli ya kutendewa itaitwaje? Limiwa. Je, kauli ya kutendeka itaitwaje? Limika. Je, kauli ya kutendesha itaitwaje? Limisha. Je, kauli ya kutendeshana itaitwaje? Limishana. Je, kauli ya kutendea itaitwaje? Limia. Natumaini umefurahi na umeburudika na umejifunza Ndani ya channel yetu hii ya Language Crush Swahili, na umeweza kuona vitu muhimu, vitu tofauti tofauti katika kunyambua sentensi ambavyo inaweza kutumika katika namna tofauti tofauti kuleta maana muhimu katika sentensi. Nimefurahi umejumuika nami na karibu tena. Usisahau kucomment, kushare na wengine mbalimbali waweze kupata fursa hii ya kujifunza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Na pia usisahau kucomment kama una maoni, una mapendekezo, una swali lolote. Tupo tayari kukusikiliza, tupo tayari kukujibu na tupo tayari kuandalia video tofauti tofauti nyingi kulingana na maoni yenu. Tunayapokea na tunawashukuru sana sana kwa kutuchagua na kuweza kusubscribe na kuweza kushiriki pamoja nasi. Karibu tena na tena, asanteni sana, shukran.